Badiliko la mtu ambaye haoni umuhimu wa kupokea Roho Mtakatifu juu yake. Badiliko la mtu ambaye haoni na kujenga shauku toka aokoke, toka aanze utumishi, hajawahi experience juu yake Roho Mtakatifu anamwijilia juu yake. Mabadiliko ya kiutumishi wake ni madogo sana. Mabadiliko ya mtu ambaye hajaijiliwa na Roho Mtakatifu juu yake, kuna mazingira ya kidhambi atayaishi magumu mno, na ndio wanaotusumbua sana kanisani. Wamo pamoja nasi, lakini huwaangusha walio dhaifu. Wamo pamoja nasi katika utumishi, lakini wapo kwa ajili ya kutaka aangushe mtumishi. Kwa nini? Juu yake ipo roho inayomtawala na hayuko roho wa Mungu anayetengeneza mapenzi ya Mungu. Aliyezaliwa si kwa nguvu ya damu, aliyezaliwa si kwa mapenzi ya mtu, kwamba ninamtengeneza huyu awe mtumishi. Aliyetengenezwa kwa mapenzi ya Roho is a super servant of God. Si kwa harakati ya darasa kushepiwa awe leader mzuri. Aliyetengenezwa kwa Roho is the super leader. Chukua hiyo darasa, jumlisha power ya Mungu inayokuja juu yake, anakuwa super of the super leaders. Unisikie, hakuna mtumishi aliye na nguvu ya kwenye utumishi bila kuthamini uwepo wa Roho Mtakatifu juu yake. Huduma za watumishi walio na nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida juu yao, wamethamini Roho Mtakatifu. Wanaenjoy uwepo wa Roho Mtakatifu mpaka wanafika mahali wanamsalimia na Roho. Wanasema good morning Holy Spirit. Maana yake kuna mazingira yanapelekea mpaka anasikia kuenjoy wepesi anaopewa katika utumishi wake, wepesi anaopewa wakati anaimba, wepesi anaopewa wakati anahubiri, wepesi anaopewa wakati anaomba. Ndio maana kuna wakati utaimba kwa akili, kuna wakati utaimba kwa roho, kuna wakati utaomba kwa akili, kuna wakati utaingia kwenye gia ya roho ili kutoa wepesi. Unaweza ukajikuta umekimbia masaa mengi kuliko kama ungekuwa kwenye akili ya kawaida. Kwa nini? Roho Mtakatifu anapokufunika anafanya wepesi, na kazi yake ni kucause change. Utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Mambo uliyokuwa huyawezi unashangaa unayaweza. Ulikuwa hujaona kiwete anatembea, kiwete anatembea. Roho ya Bwana i juu yangu, amenitia mafuta ili kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwaganga waliovunjika moyo, kuponya watu walioonewa. Manake hamna wepesi bila Roho juu yako. Hayawezekani bila roho ya nguvu ya kufunika juu yako. Bila kuona thamani ya kupokea Roho Mtakatifu juu yako, kuna ugumu katika utumishi, kuna ugumu katika ibada, kuna ugumu katika jambo lolote lile. Ila akiingilia Roho, unaanza kuona automation yake, anavyojiendesha, anavyoenda hatua moja baada ya nyingine.